Watu 30 wafariki kwenye tetemeko la ardhi. Idadi ya watu waliofariki katika tetemeko kubwa la ardhi nchini Japan lililosababisha nyumba kubomoka na kutolewa kwa onyo la tsunami sasa wamefikia 30. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya ndani, vifo vyote vimetokea katika mkoa wa Ishikawa kwenye pwani ya kaskazini magharibi ya Japan ambapo kilikuwa kitovu cha tetemeko hilo la Jumatatu. Takriban wanajeshi 1,000 wa nchi hiyo wako katikati ya juhudi za utafutaji na uokoaji wa watu katika maeneo yaliyokumbwa na tetemeko, Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amesema. Huku onyo la tsunami likiondolewa, Kishida amesema watajaribu kuanzisha njia za baharini ili kufikia sehemu za mbali za rasi ya kaskazini ya Noto ambapo tetemeko la ardhi lilipiga. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpate.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.